Shule zote zilifungwa wiki iliyopita ili kuipa fursa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuendesha uchaguzi wa mwaka huu. Vituo vya mabasi, msongamano mkubwa wa magari, wanafunzi na wazazi ukishuhudiwa. Siku ya Jumatano, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliamrisha wanafunzi kurejea shuleni siku ya Alhamisi, huku wanafunzi wote wa shule za msingi na upili wakiripoti shuleni kuendelea na masomo yao. Wazazi wamelalamikia hali ngumu ya maisha, wakisema bidhaa muhimu za wanafunzi wakirejea shuleni zimepanda bei.
Tumekuwa na changamoto mingi venye Magoha amesema turudi, watoto wamefungua shule, bado tumekuwa na mashida ya food na chakula iko, food iko juu, maisha iko juu. Sasa kupata fare ya kurudisha watoto imekuwa shida.
Wamesema hawakupewa muda wa kujitayarisha kutafuta karo na wanahofia wanafunzi wakirudishwa nyumbani kwa kuwa wana malimbikizo ya karo.
Hakutupatia muda wa preparation. Si wazazi bado tunafanya kazi, hatukuwa na muda ametupatia preparation ya hata hakutupea siku mbili tatu hivi za kuprepare tuweze kuprepare watoto na mifuko yetu. Kupata school fees bado ni shida juu tulikuwa na mabalances. Sasa ikakuwa maisha ni ngumu, school fees, rent zote zimekuwa pamoja, sasa tukakuwa na mashida mingi.
Wametoa wito kwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha awe akiwapa muda wa matayarisho, akifahamu kwamba kila mzazi huwa na majukumu mengi ya kushughulikia.
This far we have come, schools are opening today. The children who are in the arid areas, we are asking the government to consider some of them have nothing to eat, to be given something as they go to school.
Sasa kama ingewezekana next time apeange watoto wakati mzuri wa, apeange wazazi wakati mzuri wa preparation such that tusikuwe na mambo mengi na tusikuwe na torture ya mind zetu.
Caro Christopher, Undugu TV.